Nawasha kwa viwaki muda mrefu tu msharibu.
Mama, nani kashika huko?
Sasa mbona mimi nawasha viwaki?
Umeme umeisha.
Umeisha. Oh, na hapo mpaka babako arudi. Sina tayari.
Mama, kuna jambo mimi nataka nikwambie.
Umeanza. Yaani nimekwambia hela sina, msubiri baba yako arudi. Sina hela kabisa, nadaiwa huko michezo, nadaiwa vikoba. Sina hela ya kukupa. Yaani hapo umeshaanza, ni mambo ya hela tu. Mimi sina hela, usinivuruge kwanza, kaoshe na vyombo.
Mama, nayo unakalili. Sio hata mambo ya hela.
Ila
Mama, mimi nimepata mchumba.
we, usiniambie mwanangu. Hey! Majirani namsikie.
Taratibu.
Ah, kama unasema mtambe, jambo la heri.
Sasa mtu wenyewe hajatambulishwa bado.
Kwa nini sitambe? Mambo kama tungekaa nje kila mtu anisikie ninavyopiga kelele na wewe.
Akifa.
Bana mimi mambo ya kipuzipuzi sitaki hapa, nimejichokea zangu, nataka nipumzike.
Umekomaa. Sasa tu nikacheza kabisa hapa mpira. Au nipige hapa. Uumiza. Vipi umeme hapo umeisha?
Sasa mimi TANESCO kwambie shoga zako.
Sasa niwaambie nini jamani, watu wenyewe unaona wanapita pita tu wana movement kibao. Bwana wewe nigera mimi nikanao mimi bwana.
Sasa umeme tunatakuwa tunaweka sisi hapa, sisi tuna sheri hapa. Kila mtu tunaweka sisi umeme.
Yaani sijui ukoje.
Kulosoka losoka tukishashiba basi unaanza kuleta kimuhemuhe.
Haya nisikilize basi, mwanako hapa ana jambo lake.
Nani?
Aileen.
Jambo gani kafaulu?
Aileen mimi amekuja hapa, ameniita, tumekaa tumeongea. Aileen kapata mchumba.
Hela sina.
Mambo hela nini?
Hela.
Aileen kapata mchumba.
Ah. Kapata mchumba akafanya lamana bwana. Huyo mchumba kidogo mambo safi au tena ndo tena tuna.
Mimi namjua. Si ndio kaniambia kwamba anataka kumleta aje kumtambulisha.
Sasa mbona kama kakuzika miguu kaiacha nje, si ungemuuliza mtu wapi?
Mimi sijamuuliza chochote, sikutaka kumpeleza. Mimi hapa nilifurahia tu kwa kuwa mwanangu ashatuokoa. Hapa mtaani kina Rehema wale unawaona. Wanafanya kazi ya kuzagaa zagaa, wameshazeeshwa, watoto wadogo wamezeeshwa. Mtoto wetu mashallah Mungu amemsaidia kapata mchumba. Mie aibu sina, kani sikia aibu.
Sasa hauna aibu, unamjua? Wewe unamjua huyo mchumba?
Si ndio anamleta nitamjua. Tatizo lako wewe unakuwa na haraka. Kila kitu unakuwa na haraka. Wewe kwanza hapo furahia. Mimi nikajua kwanza utafurahia. Mchawi atoka mbali.
Yaani furahi sijamuona mtu.
Ah. Sasa kwani na shida gani mtoto wangu alivyokuwa mzuri? Kwanza anasoma chuo, mrembo. Mashallah mimi nimefyatua kitu. Atulete mtu mpumbavu mpumbavu hapa. Hawezi. Kwanza lini unamuonaje? Walivyo gani?
Sasa shangazi zake nao umewaambia? Maana unakuwaga kama moto wa gesi vile para para para.
Nishawaambia. Nishawaambia, nishatumia meseji na wameniambia wanakuja.
Lini?
Si leo.
Sasa mimi nisingekuja hapa.
Wewe naye mimi nimekupigia simu yako upatikani. Unajua mwenyewe. Ndio hivyo mkwe anakuja tena, naomba ukavae tena ukavae pensi lako na ni maana wewe kakae tena smart smart.
Nisitaki makelele makelele sasa akija na aje.
Sasa makelele ya nini?
Ngoja kwanza kina dada akifika tutajua hapo hapo.
Ah, unakula sasa hivi au baadaye?
Yaani nakula nini kwanza, chakula gani? Hicho au chakula gani?
Hicho kiko wapi? Nimechoka kiuno kinaniuma ugali.
Hivi nyinyi kwanza mnakumbuka huyu weekend tulimpiga shilingi ngapi?
Kuhusu nini?
Mali yake.
Mahari? Ilikuwa shilingi 30,000.
Sasa nakwambiaga mimi eti ilikuwa 50,000, mwanamke muongo huyu.
Si alikupenda. Kaulizwa mahari shilingi ngapi? Mimi nitamstaafu tu. Penzi hilo.
Basi mimi nilishasahau. Basi kila siku ananipandishia bei.
Lakini si nimeolewa na nyinyi mfanye muolewe, acheni kudanga wifi zangu mnadanga, mtakuja kufia kwenye mitaro nyie.
Oi. Kaolewa Irene inatosha. Mama, tuheshimishe.
Dada zangu naona wote vyombo vya umeme.
Ndio hapo.
Wewe uliolewa na nani?
Na wewe vipi?
Na upepo tulinipitia.
Na mimi nahisi nyinyi mlichangia tu mama, huyo baba. Mbona mkiona mjifanana naye? Kaka ukuni na mvumilia.
Mimi na mvumilia.
Ukunimutie.
Wamefanana.
Mwanangu wazoe mchangazaji. Na au hebu mpigie sijui mwenzio dada
Muda unazidi kwenda.
Tumemrithisha macho tu mtoto wetu.
Hebu angalia fanya nini. Na mimi nimekwambia.
Karibuni.
Usikute na nini na nini anakuja.
Karibuni.
Kidogo.
Asante.
Anakuja na gari.
Asante.
Karibuni ndani.
Karibu.
Asante.
Karibuni.
Kwema jamani.
Salama.
Habari za saizi?
Safi.
Wazima eh?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mungu ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Nilikuwa naota.
Karibuni jamani.
Asante, asanteni, asanteni sana.
Bwana karibuni, jisikieni nyumbani.
Ya, sisi tushakaribia.
Karibuni hapa ndo kwetu.
Ah, hapa eh.
Karibuni sana, mimi ndo mama yake Irene.
Aha.
Kama shangazi zake.
Sisi mashangazi zake Irene.
Huyu baba yake.
Ah, ndo baba yake.
Bwana kazi komoa jambo.
Haya, mkwetu yupi sasa na mkwe wetu hapa?
Huyu.
Eh?
Huyu
Bwana mzee, kama mnavyojua jamani, wazazi.
Irene mkwetu yuko wapi?
Irene!
Irene hauko serious na maisha. Watu tupo live na maisha unataka tamthilia.
Irene, kwenye ukoo wetu wote hamna albino.
Kwani kuna nini jamani?
Tulia kaka.
Huyu nani?
Tulia.
Eh?
Tulia. Irene.
Nitulie vipi?
Wewe tuheshimiane. Kwenye ukoo wetu hamna albino. Hamna mapacha.
Irene.
Hamna watu wafupi. Nini unatuletea Irene?
Auntie?
Anti nini? Kwa nini unakuwa hivi?
Unajua
Nimekusomesha kwanza. Nimekusomesha kwa gharama huyu mtoto. Huyu wewe nimekusomesha kwa gharama kubwa mpaka ulipofikia. Hivi wanaume hujaona?
Mama, lakini mimi ndo nimempenda huyo.
Mungu wangu.
Sasa unajua mimi kuna kitu kinanichanganya.
Bwana, nimemleta.
Tulia kaka, kigugumizi hakihitajiki hapa. Kwa Wazaramo umeingia.
Sasa
Urangini. Tulia.
Kinachonichanganya ni kwamba wewe mwanamume na kisturi alichokalia kisturi kirefu kuliko wewe. Muone hapa alipo miguu inaning'inia. Sasa bwana, hebu samahani kidogo, simama hapa.
We Kaka.
Mzee, kama unavyojua
Kaka. Kaka. Naye anacheka.
Unaongea na mkeo, simama kwanza hapo.
Je, huyu kituko, unacheka nini?
Simama hapo. Ndio simama hapo. Sogea hapo, simama.
Kakaangu. Mimi naona kama
Sasa mwanangu Irene ndio nini kuleta mwanamume baya pipi kifua.
Kofia la
Nukta hizi.
Subiri.
Wewe, toka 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 toka. Sitaki nikuona.